Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii Habari 24 Channel. Ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye mfululizo wa makala zetu za ufugaji wa kuku wa nyama. Sasa kwenye mfululizo wa makala zilizopita tulielezea kuhusiana na bajeti ya ufugaji wa kuku wa nyama, lakini pia tukaelezea bajeti ya ufugaji wa kuku kuanzia 200. Tukazungumzia pia magonjwa ambayo yanawapata hawa kuku wa nyama au kuku wa broilers. Na kama bado wewe ndo mara yako ya kwanza basi unatutazama au ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia, unaweza ukapata maelezo ya video zote hizo kwenye sehemu ya description hapo chini na ukaweza ukaziangalia. Sasa nimekuwa nikipata feedback nyingi sana, wengi wakitaka kupata mwongozo wa kama chakula au wengine wanaulizia pengine vipi kuhusiana na booster za kuku, wengine wakiulizia pia size ya banda la kuku na kadhalika kadhalika. Sasa biashara hii ya kuku ambao wengi wanataka waifanye imejikita katika uwanja mpana sana kwa kutegemea aina za kuku. Kwa maeneo mengi ya mjini kuku wa nyama ndo wamekuwa wakiuzika sana, japo kwa bei ambayo sio kuwa rafiki kwa mfugaji. Wafugaji wengi sana wamekuwa wakisikia stori za ufugaji wa kuku wa nyama na faida zake, na wengi wamekuwa wanawiwa sana kuifanya biashara hii. Sasa ni kwamba kwa maeneo mengi wafugaji wamekuwa wakifuga wakitarajia kuuza kuku kuanzia siku ya 28 na siku ya 30, au kama watachelewa sana basi wazidi siku ya 35. Japo wapo wengine ambao huuza mapema zaidi ya hapo au kwa kuchelewa kutokana na sababu tofauti tofauti. Sasa leo hii tuangalie mambo ya kuzingatia ili broilers waweze kukua ipasavyo kama mtu anavyotarajia. Cha kwanza kabisa ili broilers yaweze kukua vizuri na ipasavyo, jambo la muhimu la kuzingatia ni upande wa chakula. Kitu chochote ili kiweze kukua vizuri, basi hakikisha chakula. Hata binadamu ukipata chakula kizuri ukawa unakula kama inavyotakiwa, afya yako lazima inaimarika. Hali kadhalika kwa kuku ndio vile vile. Sasa kwa ukuaji wa haraka wa broilers anatakiwa kupewa chakula muda mwingi wa siku. Kutoka kwa wafugaji wazoefu wa broilers wanatoa ushuhuda kwamba broilers wawashiwe taa masaa 24. Wametoa ushuhuda kwamba broilers wawashiwe taa masaa 24 na wapewe maji na chakula. Sasa lengo la kuwasha taa ni kuhakikisha kwamba unawapa muda hawa broilers waweze kula kila muda. Umeona? Kwa hiyo chakula ni jambo la muhimu sana. Tulikuwa tunazungumzia bajeti ya kuku 200. Sasa kuna wengine walikuwa wanataka kujua, je, kama ni 200 umezungumzia labda mifuko kadhaa, vipi kwa kuku 100? Sasa kwa makadirio ya kuku 100 ambayo broilers wamekuwa wakitumia mifuko ya chakula kama ifuatavyo. Broilers starter crumble siku ya kwanza hadi ya 13, unaweza hawa kuku 100 wanatumika mfuko mmoja. Yaani kama tulielezea bajeti ya mifuko mia kuku 200, tukazungumzia kwamba wanakula mifuko miwili ya starter, basi kwa kuku 100 atakuwa anakula mfuko mmoja. Hali kadhalika kwa grower na kwa finisher vile vile watakuwa wanakula nusu ya kuku 200. Kwa kama kuku 200 wanakula mifuko miwili ya starter, basi ya kuku 100 watakuwa wanakula mfuko mmoja. Hali kadhalika kwa grower vile vile, ambao siku ni zile zile, siku ya kwanza hadi ya 13 mfuko mmoja kwa kuku 100. Broiler grower pellet siku ya 14 hadi 22 wanatumia mifuko miwili, na broiler finisher pellet siku ya 23 ambao ni ndo kuuza pia wanatumia mifuko miwili. Lakini zipo shuhuda kwamba broilers 100 wanaweza kutumia mifuko minne pekee mpaka kuuza. Hii inategemea sana na aina ya vyakula na nafasi yao kwenye banda. Huo ni ushuhuda wa wafugaji wengi. Sasa wafugaji wengi wamekuwa mbali na kulisha chakula, wanawapa vitamin, wengine wanawapa molasses na booster. Wengi wamekuwa wakitumia kama hivyo. Vitamin ambazo mara nyingi zilikuwa zinatumika, ambazo zinatumika ni Neocheck, lakini pia kuna Ambao mara nyingi hizi vitamini zinatumika kuanzia siku ya pili mpaka siku ya 6. Vitamini kama ya Aminitoto pia wengine wamekuwa wakitumia, ambayo pia wanawapa kuanzia siku ya 8 mpaka ya 10.